Bodi ilishaielekeza management kuleta hicho kifaa. Kinachofanyika ni utaratibu tu wa manunuzi, kwa sababu hicho kifaa kinabidi kiwekwe kwenye lori lenye matairi mengi. Kifaa kama mlivyosikia kina uzito wa tani 75. Kwa hiyo tani 75 hazipiti kwenye barabara kwa lori la kawaida. Kuna malori yanayoruhusiwa kupitisha mzigo mzito kama huo. Sasa kuna utaratibu wa kumpata mkandarasi wa kulileta. Kwa hiyo utaratibu ndio unaoendelea. Ukishamalizika basi linawekwa kwenye lile lori, lori linaanza kulileta polepole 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 mpaka mwishowe litafika Madaba. Tunalileta kwa sababu tuna imani kwamba litapunguza matatizo. Matatizo makubwa yanayosababisha kukatika kwa umeme kwa sasa hivi ni kwa ajili ya mahitaji ya Songea bado ni madogo kulinganisha na miundombinu. Kwa hiyo mahitaji ya Songea yakiwa madogo, na kama mtaangalia umeme unakatika zaidi wakati mahitaji ni madogo, kama usiku sana au asubuhi asubuhi. Sasa hili litasaidia kushusha ile voltage ambayo huwa inapanda. Na tunahisi kwamba Songea wakianza kutumia umeme kwa wingi, basi hiyo adha ya voltage kupanda wala haitatokea, na hilo tunalileta hapa tunaweza tukalitoa tena tukalipeleka sehemu nyingine, kwa sababu hata kule tulikolitoa ni kwamba mwanzoni tuliliweka kwa sababu voltage ilikuwa ni shida. Baada ya mahitaji ya umeme kuongezeka, sasa voltage sio shida. Kwa hiyo kule tunalitoa tunalileta huku, na huku ikiongezeka basi tutalitoa tutalipeleka sehemu nyingine ambayo itakuwa na matatizo.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.